We have restaurants as well, because the residential area, it's residential, but we have in certain area, for example, in the marina, we have shops specifically for restaurants, because you cannot have a house and it's not done properly to be a restaurant, and then you need, for example, pipes for the exhaust, a lot of things. But these, they don't exist on those buildings, but they exist in a different area. The restaurants are on a rental basis.
Kutokana na Zanzibar kuwa na fursa nyingi za utalii ambazo huwafanya wawekezaji kuwekeza Zanzibar kutokana na vivutio vilivyomo, kampuni ya Moria kutoka Oman ambayo ni wasanifu wa majengo ya kisasa nchini Omani wapo Zanzibar katika maonesho maalum ya makazi ya mwaka nchini Tanzania kwa lengo la kuonesha fursa za uwekezaji zilizopo ambazo Wazanzibari wanaweza kuzitumia katika kuwekeza na makazi nchini Oman. Onesho hili maalumu lina lengo la kutambulisha majengo mapya ya utalii yanayomilikiwa na kampuni ya Moria, fursa za uwekezaji wa kimataifa katika maeneo mawili ya Jabal Sifa na Hawana Salala, pamoja na kuzindua makazi mapya.
Oman government. And we are actually the biggest tourism company in Oman, developing many projects. And right now we are developing Jebel Sifa, and we are developing Hawana Salala in the south of the country.
Kampuni ya Moria yenye makazi yake nchi Omani, ambao inawasafishi majengo wamezidi nchi lingine la kupendeza na makazi ambalo hufanyika kila mwaka nchi Tanzania, likiwaleta mpango wado wako wa tasnia ya ongezo na wakazi ili kujali kwa upana kuhusu kampuni hiyo na fursa zilizoongeza zilipo nchi Omani.
Okay, we've been coming to your country, and we would like to thank you for having us. We've been coming for the past few years, and every time we come here, especially in Zanzibar, it was a great success story. And we also noticed a big interest in investing in Oman in general and investing with us as a Moria in our two developments specifically. So that's why, like we said, our previous roadshows were exceptionally successful, and that's why we decided to come back again and offer our properties to your country and to the people living here in your country.
Tunakuja hapa Zanzibar mara ya pili kwa sababu fursa hapa Zanzibar ni fursa ya dhahabu, na tunapata maisha na tunapata watu wanakuja kutoka Zanzibar Oman sasa sana. Sasa hivi tunakuja hapa mara nyingine.
So every time we come here, we plan to stay for 2 or 3 days, but we end up staying for at least 10 days because of the high demand on our project. So this time we decided that we will stay in Zanzibar and Dar es Salaam from 28th of July until the 6th of August. Basically, from the 28th of until the 31st, we will be here in Zanzibar, and then from the 4th to the 6th, we will be in Dar es Salaam.
Sasa sisi tunakuja hapa tunataka kukaa siku 2, siku 3, lakini tunakaa hapa siku 10, siku 11. Tutakuwa hapa, tupo Hoteli Verde kutoka July 28 hadi 31st. Alafu tunaendelea Dar es Salaam kuanzia August 4 mpaka hadi 6, kuanzia saa 4 asubuhi mpaka hadi saa 1 jioni.
We were here to promote Oman as a country through our company and through our project in general. And as we said, we have a big interest from the people living here in Tanzania, and especially because Oman, what we offer in terms of, and what actually Oman offers in terms of benefits to the foreigners. For example, when you buy a property in Oman, you get residency for you and the family. And also you have a lot of interests also in business development in Oman. And you have the stability of Oman politically and economically. So these are all making Oman very attractive to all foreigners, in Europe, in US, in Africa, everywhere. Plus, and I think this is very important as well, Is the kindness of its people, and this is the number one of attraction. When people go to Oman, they love the people, they love the culture, and it is very peaceful country. So this is what we're here to promote and to offer your country as well.
Wakati wa maonyesho huyu, timu ya Moria itaonyesha maendeleo bora ya makazi na fursa za uwekezaji kimataifa katika maeneo yake mawili ya makazi ambayo ni Jebel Sifa na Hawana Salala, na kuzindua makazi yake mapya na eneo mpya ya burudani kwa maeneo yote mawili.
Hata hivyo, kampuni ya Moria inawataka Wazanzibari kuitumia fursa hiyo kwa kukodi, kununua na kuwekeza katika kampuni yao ya Moria ili kufanya utalii kukua zaidi.
Hatujenga hapa Pemba, lakini sisi tunakuja hapa kwa sababu nataka watu hapa wanunue, wanakuja Omani.
Kampuni ya Moria imeanzishwa mwaka 2006 na ina eneo lenye ukubwa wa mita za mraba zaidi ya milioni 6.2 na nyumba za makazi ambazo ni za kukodisha na sehemu ya maegesho ya magari 84 na imekuwa ikiongoza uwekezaji wenye thamani zaidi ya dola za Marekani milioni 750 katika utalii. Mtazamaji wa Zinjibar TV, ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, usisahau kulike, kushare, kucomment pamoja na kusubscribe. Safia Hussein, Zinjibartv, fahari ya Zanzibar.